Nikusikilize kitu gani bwana? Wewe kunifanyia mimi hivyo? Sasa kuanzia sasa hivi, yaani muda huu hapa, sikujui, hunijui na usinitafute. Jichanganye. Na niache bana.
Vipi? Uliniambia ndani ya wiki moja utakuwa ushakamilisha prosesi za ile kazi. Inaenda wiki ya pili sasa na sipati majibu yoyote kutoka kwako.
Kuhusu swala la kazi, hilo nilikwambia niachie mimi. Hayo mambo yote nimeshaweka clear, yani mambo yamenyoka. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakihitaji kutoka kwako ni utayari wako tu, ila kwa sasa hivi kazi ipo tayari.
Mimi nipo tayari hata sasa hivi.
Hebu kwanza endelea kunywa. Upo tayari? Nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa naomba tuwe na mahusiano ya karibu kati ya mimi na wewe.
Ni mahusiano gani hayo?
Maanisha hivi, tuwe wapenzi. Au wewe unasemaje mtoto?
Hivi unakisikia unachokiongea kweli? Yaani sijategemea kabisa. Nilikuona ni mtu una heshima zako na ndio maana nikakufuata nikaomba unisaidie kutafuta hiyo kazi. Lakini sasa naona unataka kuvuka mipaka ya kazi yako. Wewe si dalali.
Unajua siku hizi swala la kazi kuipata imekuwa tabu sana. Ndio maana nikakwambia hivyo. Ili kuwepo, yani saizi ili mtu apate kazi lazima kuwe kuna kilainishi ambacho kitakuwa kinalainisha kazi yetu. Kwa hiyo ili tuwe karibu lazima tuwe tuna mahusiano ya kimapenzi kati ya mimi na wewe, ili kazi yako hii uifanye kiufasaha. Alafu nimeshaongea na afisa wa fedha kwamba utakavyoingia kazini mwezi huu atakupandisha cheo. Unaonaje mtoto?
Kwa hiyo wote unaowatafutia kazi lazima wawe wapenzi wako, si ndio? Sasa nisikilize. Sihitaji, sitaki na sitotaka. Sitaki ujinga kabisa. Naona sasa nataka uanze kuwapanda watu kichwani.
Sio hivyo, ila kwa kuwa wewe nimekuelewa, ndio maana akasema mtoto kama wewe inabidi upate kazi eneo tulivu kama lile. Hivi wewe hutaki kufanya kazi eneo ambalo lina kiyoyozi masaa 24, full AC wakati wowote, muda wote wewe unapishana na fedha, unapishana na wanyama, kuna muda unapishana na tembo, kuna muda unapishana na kifaru. Hutaki maeneo kama hayo?
Hivi unajua nakuheshimu sana we kaka. Sasa nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho.
Sikiliza mtoto, hii bahati unajua utaichezea hii. Kuna wenzako wanatafuta bahati kama hii wanaikosa. Ila mtoto ni mzuri. Acha tu. Ningempata huyo.
Mume wangu, unajua katika ya maisha kuna changamoto nyingi sana sana. Tumeenda hospitali huko, wanatuambia hatuna magonjwa yoyote yale. Mimi nilikuwa na wazo, unaonaje tukienda kwa mganga?
Mke wangu, ni kweli tumezunguka mahospitali mengi na hao waliotupa majibu ya kwamba hatuna shida yoyote ni wataalamu ambao wamesoma zaidi ya miaka 20 wakisomea hayo mambo. Mimi nahisi muda wa Mungu kutupa mtoto haujafika. Ikifikia wakati sahihi tutapata huyo mtoto. Sidhani kama ni wazo sahihi kwenda kwa waganga wa kienyeji au kwenye tiba asili. Nadhani sio muda sahihi, tusubiri muda wa Mungu utapofika.
Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo, ila nilikuwa nakuhofia sana wewe.
Bosi, na utakoongea hapa mimi hayanihusu kabisa yani.
Geoffrey, unataka kusema nini?
Moses anataka kuiteketeza ile ofisi.
Sijakuelewa Geoffrey, unataka kumaanisha nini?
Jana wakati nimeenda pale ofisini kuchukua gari nipeleke gereji, nikamkuta Moses anaweka dawa mlangoni, tena mlango ofisini kwako.
Usijali mke wangu, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba Sara alipata mtoto akiwa na umri wa miaka 80. Sasa mimi sina mpango wowote wa kukuolea mke mwingine, mpango wowote wa kuchepuka kwa ajili ya tatizo hili la kupata mtoto. Naomba tu tutulie, tusubiri muda sahihi wa Mungu atakaotupatia, itakuwa ndo riziki yetu.
Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo kama umeelezea.
Sawa. Sasa hapa leo nataka upumzike, nikutengenezee kitu, nikutolee kitu kizuri.
We.
Wewe usijali. Embe dodo, embe dodo, limelala mchangani, kwa uba na mazoea, uwe wangu wa milele. Sasa yani we hicho kisikuchanganye, furaha yetu ndio maisha yetu. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu.
Sasa leo nataka nikupikie biliani kutoka mbali, yani kwa hivi Madagascar, sio Madagascar, sio Kuwait huko wanakolima mpunga huko.
We.
Nakupikia biliani lililosimama. Leo wewe utulie. Sawa?
Kwa hiyo mimi nikae tu sebuleni.
Yaani wewe kaa sebuleni, endelea kuangalia TV, mimi napika.
Sawa.
Ah, usijali mke wangu. Yaani haya matatizo kawaida tu.
Moses anaweka dawa mlangoni kwangu mimi? Naomba niambie. Geoffrey, unajua nataka nikubadilishe kazi. Sitaki uzunguke zunguke kwenye gari, nataka saizi ukae ofisini utulie. Naomba niambie.
Bosi, mimi hayanihusu. Mimi nimekwambia tu kwa sababu nakukubali bosi wangu, ila mimi hayanihusu kabisa. Kwanza tuachane na hayo.
Geoffrey, oa sasa. Mabinti wadogo watakuchanganya.
Sawa bosi, asante.
Hivyo mwanaume unanichukuliaje kwa mfano? Sina kuuliza au?
Unamaanisha nini?
Kwani mimi nikoje? Sio mzuri, sikuvutii, sikuridhishi labda. Niambie nijue.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Hujanielewa. Si ndio? Una mahusiano na Aisha hauna?
Kipenzi, kwa jinsi ninavyokupenda inaweza kutoka na rafiki yako kweli?
Kwa taarifa yako, taarifa zako zote ninazo.
Naomba nikuombe msamaha kwa kitu kilichotokea siku ile. Zilikuwa tu ni hasira ndio zilipelekea nikafanya vile, lakini naomba unisamehe kwa hilo.
Mimi nimekusamehe.
Unajua ninavyokupenda.
Mwenyewe nakupenda sana, kwa hiyo hata siwezi kukasirikia muda mrefu.
Kwa jinsi ulivyo mtamu na ninavyo enjoy na penzi lako, sitamani kukupoteza.
Ufundi wa bibi.
Eh?
Ufundi wa bibi huo alinifundisha nikafundishika. Au mwenyewe si unaona?
Nimeona. Sasa Eliza, haisese sasa kitu nitamani nikwambie Eliza. Nisikize kwa makini basi. Nisikize kwa makini. Sasa mtoto mzuri. Nataka nikwambie kwamba napenda ama natamani.
Nikusikilize kitu gani bwana? Wewe kunifanyia mimi hivyo? Sasa kuanzia sasa hivi, yaani muda huu hapa, sikujui, hunijui na usinitafute. Jichanganye. Na niache bana.
Ndio basi. Kipenzi.
Lakini
Yeah.
tutoe napenda tutoe mimba ili tuweze kuenjoy zaidi na penzi letu. Sawa Eliza, ukinikubalia nitakupa zawadi.
Mkoma bwana.
Please bana, usinishike hivyo. Kila siku naongea uelewi kwa nini?
Lakini wewe ni mali yangu.
Mali yako kivipi? Umenioa? Si ni bado au?
Mbona nimekuvumilia sana?
Tushaongea tukakubaliana. Nimalize kwanza masomo. Ninaogopa mwenzio.
Ujue, hebu jaribu kwanza uone. Katika vitu ambavyo unahisi unakosa utamu ni kutokufanya hivyo.
Utamu wa nini tena? Wewe unaongelea nini?
Ujue ili uzuri wako ukamilike, ufanye kidogo tu.
Unachanganyikiwa sio?
Labda kwenye maisha yako ni kitu gani unaona wewe ni kitamu sana?
Kitabu cha nini? Hivi wewe sishakwambia mimi hayo mambo siwezi. Kwa sasa hivi niache nisome kwanza nimalize, alafu tutakuwa huru.
Ujue ni mwanamke mzuri sana. Sasa ili uzuri wako ukamilike, fanya kidogo tu,
Kidogo nini?
utanishukuru.
Kwani wewe unaongelea nini hapa?
Najua hujawahi kufanya, jaribu basi.
Siwezi bana. Alafu wazazi wangu unajua kabisa ni wakali. Yaani sijui itakuwaje kama wakisikia nimefanya huo ujinga. Hebu fanya unielewe basi. Alafu sio naosha vyombo hapa. Niache nioshe vyombo kwanza basi afu nenda.
Kumbe ukikasirika ndio unakuwa mzuri hivyo. Hebu niangalie basi. Eh?
Bana.
Una mdomo mzuri, una macho mazuri, lakini pia una rangi ya kuvutia.
Mbona uelewi sasa?
Unazidi kuwa mzuri kipenzi changu. Hebu niangalie basi. Eh? Kwa hiyo ina maana unashindwa kukamilisha uzuri wako?
Naomba uondoke. Nitakuitia mwizi. Usijisaulishe, hapa ni kwangu. Nimeshakwambia uondoke. Hayo mambo tutafanya ukishanioa. Sasa hizi bado mimi sio mkeo.
Lakini pia mtu kwake, kwako pia ni kwangu.
He? Una kichawi mkaka. Hebu naomba uondoke. Nenda bwana.
Una mdomo wa kuvutia sana.
Unajua hivi vyombo siwezi kuosha mpaka uondoke. Kwa hiyo unanichelewesha.
Labda nikwambie kitu. Ila naondoka. Fikiria sana ili uzuri wako ukamilike. Ufanye hivyo sawa.
Ondoka.
Naondoka basi nisindikize.
Nenda bwana.
Naondoka basi nisindikize kwa tabasamu nzuri.
Alafu siku nyingine usiwe unaongea maneno kama hayo. Unajua kila kitu.
Mambo.